Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu mpaka sasa ndani ya klabu ya Yanga hawana afisa habari, na ndani ya klabu hiyo tayari walitangaza kwamba wenye sifa waweze kuomba nafasi ndani ya klabu hiyo. Moja ya kigezo kikubwa kwa upande wa klabu ya Yanga walichokiweka ni kwamba angalau kwenye nafasi hiyo basi wapate mtu ambaye amewahi kuwa mwanachama au mpaka sasa hivi ni mwanachama ndani ya klabu hiyo. Sasa taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa wale walioomba nafasi ya kuchukua nafasi ya afisa habari ndani ya klabu hiyo tayari kuna baadhi wameshachujwa, lakini pia kuna watu watatu ambao wamebakizwa kwenye orodha hiyo. Lakini pia kwenye watu watatu hao tayari ameshafahamika kwamba kuna mmoja ambaye anapewa chapuo zaidi kuchukua nafasi ndani ya klabu hiyo kuwa afisa habari. Nadhani utakuwa unajiuliza, je, hawa watatu waliosalia ni wakina nani? Lakini pia nikwambie tu utakwenda kufahamu hapa. Yanga wamebakiza watu watatu. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba baada ya kuchujwa baadhi ya watu, amesalia Ali Kamwe, amesalia Maulidi Kitenge, lakini pia amesalia pamoja na Haji Liundi. Hao ni watu watatu ambao wamesalia kwenye kipengele hicho cha kuona ni nani ambaye anafaa kuwa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia taarifa zinaeleza kuwa wajumbe tayari wamepitisha jina moja tu. Jina hilo ni la Maulidi Kitenge, ndiye ambaye amepewa nafasi kwamba ndiye anayefaa kati ya hao watatu ambao wameorodheshwa. Yaani kwa upande wa injinia pia Hersi Said aliweza kutoa pendekezo kwamba wajumbe waone ni nani ambaye anafaa kati ya hao watatu baada ya kuchujwa. Yaani hao watatu wameona kwamba wanastahili kuwa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga, yani mmoja wapo. Lakini kwa hiyo mpaka sasa taarifa za ndani ni kwamba ni jambo la muda tu kwa upande wa klabu ya Yanga, watamweka wazi Maulidi Kitenge kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo, lakini pia kuwa afisa habari moja kwa moja ndani ya klabu hiyo kutokana na namna ambavyo amekuwa na sifa. Nikwambie tu kwamba Maulidi Kitenge tunafahamu ni shabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Hilo halifichwi. Kwa hiyo kwa upande wa wajumbe wameona kwamba kwa upande wa Maulidi Kitenge ndiye ambaye anafaa kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri tu ndani ya upande wa klabu ya Yanga ni kwamba watamtambulisha Maulidi Kitenge kuwa afisa habari. Kwa upande wako unadhani Maulidi Kitenge anastahili kuwa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga au hastahili? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.